Kwa majina naitwa Khalifa Muholo almaarufu Chief Muholo. Mimi ndio katibu mtendaji wa tawi la Yanga Group Admin Tanzania. Na nikwambie kitu kimoja, nijazie kwenye point ambayo umeizungumzia, hasa mafanikio ambayo tuliyopata tawi letu. Moja ni kwamba wakati tunachaguliwa kuwa viongozi wa tawi kutoka kwa wanachama waliotupa dhamana ya kuongoza tawi hili, tulijiwekea mpango madhubuti, malengo ya muda mfupi na malengo ya kati na malengo ya muda mrefu. Na katika moja ya malengo ya muda mfupi tuliojiwekea na ya kati ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na wanachama wengi. Wakati tunaanza tulikuwa tuna wanachama takriban kama 70 hivyo. Lakini kutokana na mabadiliko ya kiuendeshaji ya klabu kutoka kwa uongozi wa chini ya Engineer Hersi, ndipo ambapo tuliona sasa tuna haja sasa ya kufuata mwongozo ya viongozi wetu ili kuweza kuliimarisha tawi letu. Real commitment tuliokuwa nao sisi viongozi kwao iliyotupelekea kuweza kupata wanachama wengi. Kwanza ni transparency. Sisi ni viongozi ambao tulijiwekea dhamira. Magrupu mengi hapa Tanzania yanakufa kutokana na kutokuwa na commitment kwenye uwazi. Sisi tulijiwekea dhana hiyo, kuanzia michango, kuanzia taarifa, kuanzia uendeshaji wa tawi letu tuliweka wazi. Hii ilijenga imani miongoni mwa wanachama wetu. Ikaleta sasa taarifa zikasambaa kwenda tukapata wanachama wengi sana ambao wakajiunga kwenye tawi letu. Na kitu cha pili ambacho kilitupelekea mpaka tawi letu likawa na mafanikio haya, ndani ya uongozi wetu tulijaribu kuunda taasisi zingine ndogo ndogo. Mfano, tuna grupu jingine ndani kama ni kamati tunaita Solidarity. Hii ipo kwa ajili ya kusaidiana katika shida na raha. Na sasa hivi tunadumu almost karibu miezi 9 sasa. Tunasaidiana kwenye vifo, kwenye sherehe na imedumu. Na tatu, tukaunda grupu jingine ndani, tukasema kwamba popote Yanga ilipo lazima tutasafiri nayo. Tuna kamati ya uongozi ya grupu la safari. Hili ndilo ambalo tulikuwa tunakwenda tunajitangaza kote nchi nzima tunapokwenda, ilitusaidia kutuletea wanachama. Kwa hiyo niseme tu kwamba na matawi mengine yaige, tukitaka kuendesha uongozi mzuri, uongozi wa engineer uko very transparent, ina reflect kwa matawi mengine yoyote. Leo tuko hapa ni kwa sababu ya hiyo, tuko wazi kuanzia kwenye michango, kuanzia kwenye uendeshaji na tuna ushirikiano. Sisi viongozi bila watu hatufanyi. Hiyo ndo philosophy yetu. Bila wao si hatufanyi. Kwa hiyo viongozi wetu sisi tumejiwekea dhamira kwamba hatuvimbi mabega. Tunamsikiliza kila aliyekuwa hapo katika tawi letu, mawazo yao tunayaunganisha kwa pamoja, tunasonga mbele. Kwa haya ndio sehemu ambayo ya mafanikio makubwa sana ya tawi letu hapa tulipo. Na katika kulijibu hili, miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tumevipangilia, activities ambazo tulizifanya kuelekea kwenye sherehe ya leo, ilikuwa moja ni kufanya shughuli za kijamii. Sasa tukaona kwamba shughuli yetu inakwenda kudondokea kwenye wiki ya wananchi, tulikuwa tumepanga kufanya shughuli ya utoaji damu. Sasa nafikiri soon baada ya hii shughuli kuisha, ili kuelekea kwenye kilele cha siku ya wiki ya mwananchi, tutapanga siku yote, tutaitangaza rasmi kwa ajili ya wanachama wote kwenda kujitolea damu kwa ajili ya hospitali zetu. Tutaitangaza ni hospitali gani, lakini ilikuwa ni miongoni mwa activities za kufanya. Moja ni kufanya shughuli za kijamii, pili kwenda kutoa damu, tatu kufanya media tour. Vingine tumefanya, lakini hili tukasema.
Asante. Kwa majina naitwa Amina Mwingila, ndio mweka hazina wa grupu la Yanga tawi admini. Kuelekea kwenye msimu huu, kwanza kabisa tunataka tuungane na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Yanga Engineer, yani kuwakomesha wale wote ambao wana lengo la kuikwamisha timu yetu ili isifikie malengo, kwa sababu tumeshaona kuna watu wameshaanza kuja kutaka kutukwamisha, kutaka kama yani kuona kama hatufai, lakini sisi tupo tayari kupambana ili timu yetu iwe juu. Na nini tunakifanya? Tumeplani tusajili watu wengi sana, yani tusajili watu wengi sana, na hilo swala kupitia group admin tumefanikisha na tunazidi kulifanikisha mpaka sasa hivi.
Okay. Leo umefanyika uzinduzi wa jezi mpya kwa ajili ya msimu wa kimashindano 2024 2025. Moja kati ya wasanii wakubwa Diamond ameshiriki kwenye kuzindua jezi kwa maana ya kuzitangaza, kwa maana ya ile promotion ya kwenye mitandao ya kijamii. Jezi mmezipokeaje kama wanayanga na uzi ule kwa namna ambavyo ulivyo unawapa confidence gani kwenda uwanjani hata tarehe 3 kwenye kilele cha wiki ya wananchi?
Kwanza nikurekebishe, sio tarehe 3, ni tarehe 4.
Tarehe 4, yes.
Ndio. Bwana, sio nisemeje? Uzi umetulia. Uzi umetulia, uzi ni mzuri sana. Na sisi kama sisi group admin ni miongoni mwa magroup matawi ambayo tunashiriki kuchukua jezi na kuwauzia wanachama wetu. Yaani sina la kusema zaidi kusema tu uzi umetulia, tumeupenda. Tumeupenda sana. Na imani uzi utauzika sana.
Asante. Asante.
Na mwisho naona hili hujaniuliza. Mimi salamu zangu nazipeleka tarehe 8.
Ndio.
Wanasema wakandwao watakandwa. Wakandwao watakandwa. Tarehe ngapi? Tarehe 8.
Asante sana.
Asante.
Sana kwa sababu tumefanya sherehe tarehe 27 na kama klabu walitangaza uzinduzi ungefanyika South Africa sio kesho ama lini, lakini leo imetokea tumezindua jezi zetu na mzee umeziona zile jezi, yani tumefurahi sana, yani ile black ni balaa, ni balaa.
Black ni balaa. Eh bwana.
Yes.
Sawa, kwa upande wako jezi ipi ambayo imekukosha zaidi kati ya nyumbani, ya pili ama ya tatu?
Mimi bwana, ile third kit ndio maana nikasema black, ile nyeusi imenikosha sana.
Nyeusi.
Mimi napenda sana black, hata ukinikuta siku ambazo sio official, siku za weekend, mimi napenda sana kuvaa vitu black black.
Black.
Kwa hiyo ile kwa mimi imenikosha sana.
Sawa, tuzungumzie mchezo wenu wa hapo kesho, Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs, mechi ya kirafiki ikiwa ni ya tatu kwa upande wenu. Matumaini yako na matarajio ni yapi?
Kaizer Chiefs sisi wanatujua. Nafikiri kama sio last season tulicheza nao hapa siku ya Mwananchi, tukawafunga goli moja.
Mwaka jana.
Na Yanga ile sio Yanga hii ambayo sasa hivi tuko pre season, wewe mwenyewe unajua. Kesho kutakuwa na game nzuri sana, game ambayo mafundi kesho wataonyesha ufundi wao, makocha kesho wataonyesha ukocha wao kama wamefundisha nini. Nakumbuka kuna mtu aliniambia kama sio wewe, kuna kitu game ya kesho inaitwa dabi ya vipara.
Dabi ya vipara.
Sasa kesho tutaonyesha dabi ya vipara kwamba kati ya Gamondi na Nabi nani mtaalamu, nani zaidi ya.
Nani mtaalamu?
Namsikitikia Nabi kwa sababu ile kaingia kwenye timu mpya na amepata wachezaji wapya kidogo, lakini Gamondi ana msimu wa pili sasa huyu na Yanga Afrika. Kwa hiyo nafikiri atafanya vitu vizuri sana. Tutamfundisha mpira kesho Nabi.
Tutamfundisha mpira?
Kesho Nabi atafundishwa mpira.
Wanamuita Profesa Nabi.
Profesa.
Mlimpa jina wenyewe.
Tulimpa sisi profesa. Hivi unajua Miguel Gamondi anaitwa nani?
Master.
Bas. Bas nimemaliza.
Kwa master na
Lakini Nabi kawapa ubingwa mara mbili.
Hatukatai, kwani Gamondi katugia mara ngapi?
Mnamfundisha tena mpira?
mara moja.
Na hii tunakuja mwakani, this season itakuwa mara ya pili bro.
Basi bado.
Sasa kuna timu ambayo itaizuia Yanga, Yanga hii ndugu yangu mwandishi, na Yanga hii tumepewa ubingwa mara mbili, hatuna hawa watu kina Pacome, akina nani, akina Yao Yao. Wamekuja sasa hivi tumepiga tena, tumechukua mwaka huu. Hii season inakuja tuna watu wapya kina Azizi na Mwile, tuna watu wapya kina Chama, kuna watu wapya wengi.